Hii huduma ya Nipitie, kama tulivyosema mwanzo, hii ni application au system ambayo inafanya kazi online, kwamba mteja ata request usafiri online kwa kutumia application yetu, then dereva ataenda kumfuata mteja popote alipo. Inavyofanya kazi ni kwamba madereva kwa sasa hivi tayari tuna almost kama 120 madereva bodaboda pamoja na bajaji, hapo naongelea ni hapa Mbeya, ambao kama wiki moja nyuma ndo wameanza kufanya kazi, lakini tulianza kusajili madereva tuna mwezi, kwa sababu kuna vigezo tulikuwa tunazingatia ndo ili tuwasajili.
Kwa hapa Mbeya.
Kwa saizi ipo tayari inafanya kazi.
Hapo nimeona umezungumzia bodaboda na bajaji. Vipi kwa usafiri mwingine, kwa mfano Noah ama taxi?
Noah na taxi pia na yenyewe tunajihusisha nayo, ila kwa hapa kidogo kuna changamoto ambayo tumeipata. Madereva wengi wa taxi au Noah hawana vile vigezo, wengine wanatumia gari zile za private, kwamba gari ya nyumbani anaingiza kwenye biashara, kwa mpaka atakavyobadilisha system yake ya gari yake ndo tutawasajili. Ila kuna baadhi ya maeneo na wenyewe pia tayari wameanza kufanya kazi. Kwa madereva tunavyosajili, kitu cha kwanza lazima awe na smartphone kwa sababu ni application ya online. Kitu cha pili awe na namba ya NIDA au leseni. Kati ya NIDA au leseni tunatumia kimoja kumsajili. Na tukimsajili kwa mfano leo, anaanza kazi baada ya siku 3.
Vipi mwitikio upoje tangu mmeanza huduma hii?
Hatuwezi kusema ni mbaya, ni mzuri kwa sababu kila kitu kinaanza kwa process, kinaanza kutoka chini kwenda juu. Lakini kwa tulipoanzia sio pabaya, ni pazuri. Play Store utadownload ya application inaitwa Nipitie kama ni mteja. Hiyo application ukidownload kuna taarifa kidogo unajaza, then kuna utakapokuwa unataka ku request kutakuwa kuna kuonyesha eneo, kuna sehemu unajaza unatoka eneo gani unaenda eneo gani. Ukishajaza tunasema ukakusanya taarifa, inakujia pale chini dashboard ndogo ambayo inakuonyesha kuna aina tatu za usafiri. Kuna bajaji, bodaboda pamoja na taxi, na kila kimoja kina nauli yake. Na swali la pili unaposema kuhusiana na usalama, tunaposema usalama kwanza tunaanza kwa dereva. Dereva tunapomsajili yeye tunatumia namba ya NIDA au leseni, kwamba yeye atakuwa kwetu ni kama ameweka rehani, muda wote tunaweza kumtafuta, kwamba akimfanyia ubaya wote mteja, sisi tutamtafuta kupitia namba ya NIDA au leseni na kuwajibika naye. Vivyo hivyo kwa mteja, akifanyiwa ubaya au akimfanyia ubaya, kwa sababu alipokuwa anaingia online alijaza taarifa zake baadhi, hivyo na tutampata hivyo.